Hello guys, mambo vipi? I hope mko poa. Nimekuwa nikipigiwa simu na watu tofauti tofauti wakiniuliza namna gani tunaweza tukaadi linki zetu kupitia upande wa YouTube. Nadhani wasanii wengi watakuwa wananielewa nini ninachokimaanisha. Unakuta msanii anao akaunti yake ya YouTube anaposti nyimbo, lakini haelewi namna gani anaweza akaadi labda akaunti za Instagram, labda Telegram, WhatsApp, Audiomack, Boomplay, yani akaunti mbalimbali za social media. Wengi wamekuwa wakishindwa. So leo nitaenda kuelekeza namna gani unaweza ukaadi hizo akaunti zako zote kupitia kule upande wa YouTube. Mfano hii hapa ni YouTube. Tunaona inafunguka. So ikishafunguka kama hivi, ukishaingia kama hivi kwenye upande wa YouTube huku mwisho kabisa hapa tunaifungua pap. Upande wa hapa chini tunaona hapa kuna views nini, upande wa hapa chini kuna kuaga kuna linki. Waga wengi sana wanapenda kuadi linki, kwa mfano labda Audiomack, Spotify, Apple Music, Shazam, Facebook, Instagram, TikTok. So watu wengi wamekuwa wakiniuliza namna gani tunaweza tukaenda kuziadi hizi linki. So leo nitawaelekeza mwanzo mwisho unaweza vipi ukaadi link. So unachotakiwa kufanya, unaingia upande wa Google Chrome. Ukishaingia kama hivi, hapa naomba niweke desktop site. Hapa nitaweka desktop site ya ili isiwaboe sana. Then hapa nita rotate ili tuweze kwenda sawa. So baada ya kuweka desktop site, ngoja ni toke kidogo. So hapa unaenda unaandika kwa mfano YouTube, unaandika hapa youtube.com. Hizi kibodi zangu kidogo zimegeuka zinachanganya. youtube.com. So ukishaandika kama hivi, nini unatakiwa kufanya? Una search. Tunaona imesearch na site ya YouTube imekuja. So ikishakuja kama hivi, unasubiri inafunguka. Ikifunguka kama hivi, unakuja hapa upande wa juu hapa kwenye profile. Kisha kuja upande wa profile, uta view your channel. Ni simple sana, ni simple sana, ni simple sana, ni simple sana. Nadhani baada ya hapa unakuja unaingia hapa kwenye customize channel. Yeah. So itakupeleka moja kwa moja mpaka wanapaita YouTube Studio. Make sure pia una YouTube Studio. After hapo ikipita kwenye YouTube Studio itaenda moja kwa moja. So ni rahisi sana. Watu wengi wamekuwa wakiuliza namna gani tunaweza tukafanya hivi, kwa nini tunashindwa? Lakini huwa nawaambia ni kitu chepesi sana, ni kitu kidogo sana. Sasa kwa nini mnashindwa? Kwa nini mnashindwa kuadi akaunti zenu? Kwa nini unashindwa kuweka akaunti ya Instagram, Telegram ukafanya nayo biashara nyingine? Kwa nini ushindwe wakati ni kitu chepesi sana? Angalia mwanzo mwisho, usije ukaacha point yoyote, mwisho wa siku ukaja kusema haukuelewa, kwa sababu nawaelekeza vizuri sana. So unaingia kwenye option hapa ya manage video. Ukishaingia kwenye hii option hapa ya manage video itafunguka. Sema ni kutegemea na network yako iko vipi. Network yako iko vipi? Network yako iko sawa? So itafunguka. Unachotakiwa tu ni kuwa na subra kutokana na network yako ikoje. Nadhani tumeona option ya ku manage video. Lakini tunaona hii option hapa kidogo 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 ipo sawa.
So tutarudi tena hapa, tukirudi hapa tutaingia kwenye channel kama mara ya kwanza. Tukiingia kwenye channel tutabonyeza hapa tena. Tukibonyeza hapa tena, tunasubiria inafunguka. Nadhani mmeona imefunguka. Msangi Trending, Msangi Trending Home Channel. Nadhani mmeona hapa chini kuna option za linki. Kwa mfano hapa kuna linki ya akaunti yangu ya YouTube, nadhani mmeiona. Chini yake kuna add link. So unaweza uka add link hapa. I mean hapa sehemu palipowekwa add link. So tunaona hapa tumeandikwa link title. So link title kwa mfano, hapa ni Instagram. Unaweza ukaandika simple sana. Instagram, mfano Instagram. So option hapa enter link. So hapo utapaste link yako ambayo inatoka kwenye akaunti yako ya YouTube, either Audiomack au Spotify, Apple Music, Shazam, ni wewe. So options za link zipo nyingi sana, unaweza kubonyeza option inayofuata, una add link nyingine tena kama unazo link nyingi. Unabonyeza tu hapa add link. Nadhani mmeona. Ukishaandika kama hivi, unabonyeza hapa juu pamewekwa publish, unakuwa tayari umesha save. Unarudi tena back, unabonyeza hapa tena add link. Ukija kwenye ku add link utaandika kama hivyo hivyo jina la linki mbele linki. So nadhani mmeona ni namna gani ilivyo nyepesi sana, ni namna gani ilivyo nyepesi sana. Unaweza ukaadd linki zako, ukaadd akaunti zako na ukapata watu wengi kupitia akaunti yako ya YouTube, mafansi wako ambao walioko YouTube wakakutembelea katika linki zako nyingine, kama ni Instagram, kama ni Facebook, kama ni Audiomack, kama ni Spotify, kama ni nini, ukapiga pesa. Kwa nini ushindwe? So jina langu ni Crown Prince wa Msangi Trending. Nini unachotakiwa kufanya? Usisahau kuacha comment hapo chini, kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Pia ukiwa na tatizo lolote, ukiona kuna kitu ambacho hujaelewa, acha comment, na namba zangu ziko hapo juu kwenye bio, unaweza ukanipigia nikakuelekeza. So asante, bye bye, next time.